Dada, habari?
Safi.
Choma, mambo vipi?
Poa.
Mzima? Mzima?
Mzima.
Biashara inaenda vizuri?
Biashara iko poa.
Biashara iko poa kabisa. Naona mama unauza samaki hapa. Sasa nikawaona. Ah, samaki wazuri jamani, samaki wazuri. Hebu kameraman sogea karibu tuonyeshe samaki jamani. Leo tuko na wapambanaji watafutaji hela leo. Samaki kama hao unauzaje dada yangu?
Samaki kuna 1,000, 1,500.
Na fungu?
Fungu 1,000.
Hebu mimi nige kwanza 1,000 kwanza nionje kwanza. Je, samaki ni mzuri au sio mzuri? Eh bwana, tupo na wajasiriamali. Nipo na dada yangu hapa mjasiriamali, nimemkuta hapa dukani hapa nini, najaribu kumuuliza maswali mawili matatu kuhusiana na masuala ya biashara. Kwanza vipi dada yangu, biashara inalipa, ipo vizuri?
Eh, nashukuru Mungu, tofauti na kukaa bure.
Kulikoni kukaa nyumbani, au sio? Na mafaida kama mafaida bwelele kabisa, au sio?
Mafaida ya kawaida.
Kwa siku hata 100,000 huwezi ukakosa.
Sio rahisi.
Dada samani, mimi naomba nikuulize swali lingine. Ah, tongea uanze kuuza samaki, nadhani maisha unayonaje?
Maisha kwangu yamekuwa kidogo mepesi tofauti na nilivyokuwa nafanya.
Maisha kidogo afadhali, si ndio? Eh? Jamani, samaki ni wazuri mno, samaki ni wazuri mno. Na una watoto wangapi samani? Lakini Watoto wawili.
Nina watoto wawili.
Na watoto wote wanaenda shule, wanafanya mambo mengi kupitia hii biashara, si ndio?
Biashara.
Dada dangu, hongera sana.
Nashukuru.
Na hadi nyumba umejenga kupitia hii biashara, si ndio?
Eh, napambania kwa ajili ya biashara, nimepata maendeleo mengi. Na biashara nyingine tofauti kwa kupitia hii. Hii ni biashara mama tofauti na biashara zingine ambazo ninayo.
Ah, na unawashauri vipi wanawake wenzako ambao wako nyumbani labda ambao hadi sasa hivi bado yani hawajui pa kuanzia wapi, hawajui nini cha kufanya?
Ah, nawashauri watoke, kila aliyotoka Mungu anamuona. Ukikaa nyumbani hamna utakachokipata kwa kweli. Ila ukipambana unapata. Huwezi kupata kikubwa ila tofauti na kukaa nyumbani cha kuletewa, havifanani.
Ah, samani lakini naomba pia nikuulize swali lingine. Kwa hiyo kila siku ukichukua samaki kama hivi unahakika unakuwa unamaliza au samaki wanakuwa wanabakia?
Kwa kweli mimi nabeba biashara ambayo inaisha kwa siku.
Au huwa unamaliza kwa siku, si ndio?
Namaliza kwa siku ili kesho nipate kwenda tena, kwa sababu wateja wangu hawataki vitu vilivyolala.
Na changamoto unapitia changamoto zipi katika biashara? Labda sasa kuna changamoto za hapa na pale labda na nini?
Changamoto ni za kawaida, unaweza kukutana na mteja akakuuliza bei hailingani na yeye. Pia katika biashara bei unakuta leo tofauti na ya jana. Kwa hiyo msingi unaobeba leo, kwa mfano umeenda na laki, unaweza kukuta biashara iko juu zaidi ya ule msingi wako. Na siku nyingine soko likishuka, unaweza ukaenda na laki ukarudi hata na 50,000 ukapata samaki bei rahisi. Kwa hiyo inategemeana soko unaenda kukutana nalo.
Ah, okay, na nini. Dada bwana, nashukuru sana kuweza kuongea na wewe. Ah, samaki umesema 1,000. Sasa mimi samaki unanunua 1,500, unasemaje? Nataka nikuchangie dadangu.
Nashukuru kwa msaada wako.
Na bwana, nilikuwa na mjasiriamali hapa dadangu, ni mpambanaji anauza samaki. Jamani madada zangu, jamani biashara zipo, biashara ziko nyingi sana. Kwa hiyo tunatakiwa tujaribu tutoke hapa na pale twende kwa pambane jamani. Biashara zipo, kazi zipo. Kwa hiyo kama wewe ni dada, basi jaribu wewe kuchukua mfano kwa dada yetu kama huyu hapa, pia ni mpambanaji, anabeba samaki kama hivi, anatembea nao mtaani, maisha mengine yanaenda. Kwa hiyo jamani, fursa zipo, natakiwa tupambane, au mnasemaje jamani? Chao.